Wewe unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Jacqueline Joseph Agai kutoka kata ya Sumbawanga Asilia.
Kwa siku ya leo tumeona watu wengi hapa katika huu mkutano wa hadhara, ni namna moja ama nyingine wamekuja kuzindua kampeni za serikali za mitaa. Sasa je, wewe umejifunza nini kupitia hili na uongozi kwa ujumla uko hapa, lakini pia kuna wageni rasmi, lakini pia wewe ulichojifunza zaidi kutokana na hili tukio, umejifunza nini zaidi na umejifunza nini kupitia sera za Chama cha Mapinduzi?
Mimi kama kijana nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza umuhimu wangu na haki zangu jinsi ninavyoweza kuzipata kupitia uchaguzi huu wa kata. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuwasihi vijana wenzangu, wanachama wenzangu wa kata hii ya Sumbawanga Asilia wajitokeze kwa wingi ili kushiriki uchaguzi huu, maana uchaguzi huu ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya wazee wala wazazi wetu, ni kwa ajili yetu sisi vijana, maana sisi ndio taifa la kesho ambayo tunatakiwa kuungana kwa pamoja kuja kushiriki katika uchaguzi huu ili kuleta maendeleo katika kata yetu.
Okay, sawa. Tumeangalia sera za Chama cha Mapinduzi na kuzisikiliza kwa makini, lakini pia wametuonyesha mifano hai tukiona kama kuna uwanja wa ndege, lakini pia tumeona kuna kituo vya afya vimeweza kutajwa hapa. Je, wewe unanufaika navyo hivyo vitu?
Of course nanufaika navyo, maana mimi ndo mwananchi wa kata hii na mwananchi wa mkoa huu wa Sumbawanga. Kwa hiyo naweza kunufaika navyo. Naweza nikaanzisha biashara katika uwanja ule nikapata fedha. Katika vituo vya afya pia naweza kawa mmoja wa kutoa elimu, maana nasoma. Kwa hiyo vinanisaidia na ninanufaika navyo kupata huduma kwa wakati na kupata huduma ya haki ambayo sio na ubaguzi. Kwa hiyo sera zao nimezipenda na zimenifafanulia katika ubongo wangu jinsi gani vinaweza kunipa manufaa.
Okay, asante. Sisi tuseme labda kwa namna moja ama nyingine, wakati tunamalizia malizia swala hili la kampeni limeanza siku hii ya leo hapa na watu ni wengi wamefurika, lakini pia kupitia hili tumejifunza mambo mengi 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 yaliyoweza kuhappen siku hii ya leo. Lakini kwa namna moja ama nyingine, je, wewe kama kijana unawashauri nini vijana, unawashauri nini hasa katika huu wakati 2024 na 2025 katika dhana hii nzima ya global of course katika utandawazi huu?
Mimi kama kijana napenda kuwashauri vijana wenzangu wasibaki nyuma, wasikae pembeni, washiriki katika kampeni hizi ili kujifunza vitu vingi na kupata elimu nyingi kuhusiana na mambo ya vyama na mambo ya jinsi serikali yetu inavyoenda, inatufafanua vitu vingi. Maana katika kujumuika katika kuhudhuria mikutano hii tunaweza kupata ajira. Sisi vijana kama vijana zinatupatia ajira, maana anatufunua kwa vitu vingi. Kwa hiyo pale tunapofunuliwa lazima tupate ajira ambazo zinaweza kutusaidia sisi kama vijana. Kwa hiyo ningependa kuwashauri vijana wenzangu, kama unajua umefikisha miaka 18 na umejiandikisha katika ofisi zote za kata, napenda kuwakaribisha sana katika uchaguzi tarehe 27, mshiriki ili kupata haki zenu kwa ubora na haki.
Asante. Elimu hii kwa ujumla iliyotolewa juu ya swala la kuweza kuwapigia kura viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, otherwise wewe umeipokeaje kwa upande mwingine?
Nimefurahi kwa sababu elimu hii inatufundisha vitu vingi. So mimi kama kijana nimefurahi kuipata, yani nimeburudika, yani imeniburudisha na imenifungua. Kwa hiyo ninawasihi vijana wote wapate kushiriki, maana kampeni hii imefunguliwa of course na inatembea katika kata zote. Kwa hiyo ninawakaribisha sana waendelee kuhudhuria na kujifunza vitu vingi.
Asante.